Ningependa tutazame kitabu hiki cha Wagalatia. Na kitabu hiki cha Wagalatia, kitabu hiki kiliandikwa na Paulo. Na lengo lake kubwa la kuandika waraka huu kwa Wagalatia ilikuwa ni kuwasisitiza hawa watu wa kanisa la Galatia waweze kuzidi kusimama ndani ya wokovu waliopokea kupitia imani. Maana kuna baadhi ya kikundi cha watu fulani cha Kiyahudi ambao ni viongozi wa kidini ya Kiyahudi ambao kazi yao ilikuwa ni kuenda nyuma ya Paulo kwa kila sehemu ambao Paulo alikuwa ameanzisha kanisa. Kikundi hiki cha Wayahudi ama viongozi hawa walikuwa wanaenda katika makanisa hayo na kuanza kushawishi wafuasi hawa kufuata tena kanuni na sheria za kidini, kanuni ya sheria. Sasa Paulo ambaye ni mwanzilishi wa kanisa hili la Galatia, ambao uwezekano mkubwa sana kanisa hili alianzisha katika safari yake ya kwanza akiwa na Barnabas. Na jambo la msingi katika kitabu hiki ni kwamba Paulo ambaye ni mwandishi anataka sana Wagalatia wasipotoke, wasirudi nyuma kuanza kuzifuata zile sheria za Kiyahudi ambayo baadhi ya sheria zilikuwa ni tohara. Sasa viongozi hao walikuwa wanaenda wakiambia Wagalatia kwamba ili kuweza kukamilisha, ili wokovu Kristo wao uweze kuwa ukamilifu, uweze kukamilika, ni lazima waweze kuzingatia tena sheria zile za Musa ama taratibu zile za Kiyahudi. Sasa Paulo aliandika kitabu hiki kwa kuwaonya. Ukitazama kabisa Paulo kwanza, lengo pia ambalo Paulo alifanya andike barua hii, waraka huu, ni kwamba alikuwa pia anautetea utume wake. Maana watu hawa walikuwa wanaenda wakisema Paulo si mtume, maana hakuwa baadhi ya wale mitume 12 ambao walitembea na Yesu. Sasa ukurasa wa kwanza wa Galatia unaanza, sura ya kwanza inaanza kusema Paulo mtume si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. So Paulo anaenda kuonyesha ya kwamba utume wake haukutoka kwa wanadamu na hakutumwa na mwanadamu, bali utume wake anasema hapa umetoka kwa Yesu Kristo na Mungu Baba. Sote tunaelewa kwamba Paulo alipatana na Yesu pale alipokuwa katika safari ya kwenda kule Damaska ili kuweza kulishika kanisa la Mungu ama watumishi wa Mungu na kulitesa. Sasa pale njiani ndipo Paulo akapatana na Yesu Kristo. Napo ndipo Paulo akaweza kumpokea Yesu kama Bwana, naye Paulo akageuka, ambaye alikuwa anaitwa Saulo sasa akaanza kuitwa Paulo. Ukurasa wa pili, mstari wa pili unasema ya kwamba na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Kuna jambo la muhimu hapa ningependa tuone ya kwamba Paulo anatanguliza neema mbele ya amani. Kwa nini? Maana hatuwezi kuongea habari ya amani kama hatuna neema. Neema ni jambo gani? Neema ni kile kitu ambacho Mungu Baba amekufanyia. Kile ambacho Mungu amekufanyia kupitia mwanaye Yesu Kristo ndio neema. Bila wewe kukifanya, ni Bwana amekutendea, hiyo ndio neema. Sasa ni nini Mungu ametufanyia? Mungu ametupea wokovu kupitia damu ya mwanawe Yesu Kristo. Ndio hii neema. Sasa anatanguliza kusema kwamba neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba. Sasa neema inakuja mbele ya amani. Sasa endelea katika mstari wa 6. Kuna jambo hapa ambalo Paulo linamshangaza na anajiuliza, Anasema ya kwamba nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Sasa hapa Paulo anaanza na kuwauliza Wagalatia ambao walihubiriwa na wakamwamini Yesu wakampokea. Sasa anauliza ya kwamba anastaajabu ya kwamba licha ya kuwa watu hao walimpokea Yesu, licha ya kuwa watu hao waliona kabisa Yesu Kristo alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zao na akafufuka, bali bado wameamini injili nyingine. Si kwamba kuna injili tofauti na hii, si kwamba injili ziko mbili, no. Paulo anajaribu kuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakuja kuambia vitu ambavyo si injili, nanyi sasa mumeanza kuwaamini na kuwafuata. Mstari wa 7, wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injiliyakristo. Sasa baadhi ya viongozi hao wa Kiyahudi kazi yao ilikuwa ni kuenda na kujaribu kugeuza injili ile ya Kristo, ambayo injili hii inasema kwamba tumepokea wokovu kupitia imani. Wokovu ni neema. Wokovu ni kupitia neema, kunao kupitia imani. Wokovu ni kile ambacho Mungu ametupatia. Wokovu unatoka kwa Bwana. Sasa baadhi ya watu hawa walikuwa wanaenda na kuanza kushawishi Wakristo ya kwamba ingizeni pia taratibu za Kiyahudi ndani ya wokovu wenu ili Ukristo wenu uweze kukamilika. Hiyo sasa ndio injili ingine, sio ile injili ambayo waliipokea kutoka kwa Paulo, ni tofauti kabisa. Na unaona watu hawa kwamba wanaanza kwanza na kupinga utume wa Paulo. Kwanza wakisha challenge utume wake ya kwamba mtu huyu hastahili kuwa mtume, basi kila kitu ambacho alisema tena kinakuwa tena na hakina tena msimamo, hakina tena msingi, maana washa challenge utume wake. Mstari wa 8, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yeyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Paulo anasema ya kwamba ikiwa mtu yoyote, iwapo ni malaika ama mtu yoyote ambaye atakuja awahubirie injili nyinyi ingine isipokuwa ni ile injili waliohubiriwa na Paulo, then mtu huyo alaaniwe. Mstari wa 9, kwa kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akihubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Sasa hapa Paulo anatumia lugha kali sana ya uzito, anasisitiza ujumbe wake kwamba mtu yeyote ambaye atakuja kujaribu kusumbua kanisa la Mungu kwa kuhubiria injili iliyo tofauti na injili ile waliopokea, ambayo injili hiyo ni kutoka kwa Yesu Kristo, injili hiyo tunaipata kupitia imani, then mtu huyo alaniwe. Sasa enda nami katika sura ya 3, Wagalatia sura ya 3. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? So Paulo katika waraka huu na katika sura hii anaonyesha kwamba Wagalatia hawa wakati walihubiriwa waliweza kuona, walifunuliwa macho yao na wakaweza kutazama kabisa, wakaona kabisa Yesu huyu mtu mwenye hakuwa na hatia, mwenye alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zao ili waweze kupata wokovu na msamaha wa dhambi. Tena watu hawa ni kama kwamba kuna mlogi, kuna mchawi amekuja akawaroga. Sasa wanauliza, ni nini imewakoroga vichwa vyenu ambapo mliyaona mambo haya na mkaamini na mkampokea? Tena ni gani haya nayoyasikia? Mstari wa 2, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Sasa Paulo anauliza ya kwamba Kuna jambo ningependa kujua, maana kuna vitu ambavyo mlipokea. Kuna mtu ambaye mlipokea wakati mlipookoka, wakati mlipoamini na mkapokea wokovu. Kuna mtu mliyepokea katika maisha yenu, naye ni Roho Mtakatifu. Sasa Paulo anawauliza, je, ilikuwa ni kwa juhudi zenu kupokea Roho huyu ama ilikuwa ni kupitia imani ya mambo mliyosikia? Paulo anauliza tena katika mstari wa 3, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kumalishwa sasa katika mwili? Paulo anauliza ya kwamba mlianza katika Roho, tena iweje mnataka kukamilishwa kupitia mwili? Mstari wa 4, mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli? Mstari wa 5, basi yeye awapae Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Anauliza tena, je, yule mwenye aliwapatia Roho, wakati mlipokea Roho, ambaye Roho ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Baba, na mwenye alitenda miujiza kati yenu, je, alifanya haya kupitia sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anawachallenge ya kwamba jinsi vile vile mlivyopokea kupitia imani, Roho mlipokea kupitia imani, mukapata miujiza kupitia imani, shikilieni imani hiyo hiyo. Maana watakatifu, maandiko yanasema kwamba maana watakatifu wataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mungu kutoka kitabu cha Wagalatia ambayo tumeangalia sehemu ya kwanza. Tazama tena sehemu ya pili wiki ijayo. Mungu awabariki.